We kumani na mimi hapa naongea na mvuvi kuhusu samaki, nitaka nikutumie samaki hivyo. Au ndo nataka unchambe mjinga? Wapo shilingi ngapi weye? We kama huna pesa mjinga wewe, nakutumia samaki tena najirikodi na wale wako si wanunue. Na kuja kukutukana huko huko mjinga we. Kama upo Mwembe Tayari, mimi sihitaji nauli, umenielewa? Na kama unawataka au samaki, mimi naweza nikampa konda tu huyo mtu awafate Kwerekwe. Sina safari ya kwenda mjini. Na kama mjini mtu anifate njiani. Na mao samaki niwapige mavideo kama najiuza mtandaoni. Samahani mtume ndugu yako aje yeye. Ukome, usimfanye kama mtangazo wa biashara au unatangaza mabango. Wako katika vipande vitatu vitatu 15,000. Maana samaki hasa wenyewe wanauza mmoja 1500 katika vipande viwili mpaka vitatu. 1500. Kwa hiyo wanaweza wakafika hata samaki, wale wakafika samaki 10, 12 wa vipande viwili mpaka vitatu. Hawana idadi maalum, hawa samaki. Sina shaka kupopeswa avyo, usimpopese. We kama kuna ituma pesa, ituma 20 kamili. Na kama kuna mkhamtu wa aje na 20 kamili, mimi sina safari ya kwa sijui jaji. 20,000 kamili wa samaki na nauli. 20,000 kamili zimfike.
Kwa hiyo nikutumia 20,000 napata samaki wangapi pamoja na nauli? Kwa hiyo kama nitatuma pamoja na nauli au samaki afike nao mpaka Kisonge, umenifahamu? Kisonge, Kisonge afike nao pale.
Kufika samaki Kisonge si tatizo. Isije mtu kanafika Kisonge na samaki kana kama saa matatu mtu hajaja. Sana nchi ukiyo we. Hey, mtu kukutumisha mzigo kasa kwenda kutua njiani, umwambie mtu wako na vitatungu au konda kana vitatungu. Uwe kana uka nyumbani bora akamgoje yeye, bora akaingoje gari au akamgoje mtu kuliko kuja ngojwa yeye. Kisonge watafika, ndo nakwambia hivyo, nakwambia tena, mtu asije akakaa Kisonge masaa matatu akaja akaozewa na samaki Kisonge.
Tuma hiyo namba nikutumie pesa yako 20,000 nyama. We maskini unauza samaki.
Mimi namba yangu hii hii tu, sina namba nyingine, namba yangu hii tu ya Tigo. Jina nitakuja Yasir Mauridi. Dunia iharibiki kweli, hachukua pesa yako wewe, uje unitushue mitandaoni unitangazie njute nichukue pesa yako we. Dunia iharibiki. Nkuijua vile mdomo wako we hugomo. Uje urushe mitandaoni nikubie 20,000 njute 20,000 la vyema vimie. Akili nyingine ukambo ujiambie, maana bora usimwibie siji mtu gani asimwibie hanithi na hanithi yenyewe nkakwibie wewe. Uje urushe mitandaoni mie usambaze. Nione haya mpaka wazee wangu. Cha, hulinyami ni kuelehea kwa hilo samahani, samahani. Babu wewe wala samaki silituma kwa sababu kwa samaki wa mna nyumba na mimi wako no barabarani, nimefika barabarani. Nifata mtu kwa samaki zile shabidi mpaka rudi kwa nikapige picha video. Mimi wa mwivi hasi chokibia wewe basi nimwibie ni bora nikamwibia mtu machungwa au embe mwembe ni kwa kahea kwa nda kwibia wewe pesa kwa pakuja jizalilisha njeruso mitandaoni. Hulinyamini sana hea basi. Tayari imefika. Maanake kuna wasiwasi, kuna kona hapa ameshaja kutendea vitendo. Mimi wewe mwenzangu nao kakuja ruka mtandaoni nikaja pata umaarufu kaezi navyo nikasemwa. Maana wewe nkujua mdomo wako hugomo. Mimi wana kesho tukajali ikafika saa 2 au saa 1:30 nda barabarani stendi. Ndamtafuta Tingo, mtumie na namba za mama yako.
Mimi nilikuwa nataka niwaone hao samaki ukubwa wake, usije ukanitilia samaki kesho waduchu.
Hasichokutilia samaki waduchu wakati nimekwambia tasi na changu wakukata vipande viwili, sichokutilia waduchu. Ngoja fike huko nyumbani. Maana mimi wako na barabarani vyo sasa nimfuata mtu punde na promisi zangu. Javyo mfuata wewe mwana meo huko nimefuata promisi zangu. Kuna nikafika na watuma picha uone.